Mjadala kwa wachambuzi wa soka ilikuwa ni rafu aliochezewa Khalid Aucho na mchezaji wa Geita Gold ambayo ingepaswa kuwa penalty. Kwa upande wa Juma Ayo anasema kabla ya kujadili rafu aliyochezewa Khalid Aucho, kwanza tujadili rafu alizowahi kucheza Khalid Aucho, na rafu ambaye amechezewa Khalid Aucho katika mchezo wa Geita Gold anasema ni sehemu ya mchezo. Hii imemuibua Haji Sunday Manara na kuja na nukuu hii, anasema huwa siwaonee, narudia tena siwaonee hata kidogo, na tusipowaambia ukweli football itaangamia. Imaji huyu ni mmoja ya aina wachambuzi wetu tulionao nchini, serious kabisa, na huyu naye ni mchambuzi. Ndugu zangu, hili kundi jipya la wachambuzi linawaharibu sana kina Edo Kumwembe na wenzake, wanaonekana watu wa hovyo hovyo. Ramazani Mwaduke, George Ambangile, Shaffih Dauda, hebu kaeni na wenzenu muwape somo kidogo, mnaupeleka wapi huu mpira? Unakataa zisijadiliwe rafu mbaya dhidi yake kwa kuwa eti anaongoza kwa kucheza faulu. Tupe takwimu hizo rafu, ana kadi ngapi kuwazidi hao wengine? Au ulikuwa una ajenda ya kukwepesha dhuluma yako kuwanyima penati ya jana, halafu kutwa kumtafuta HERIS kumpigia mizinga kimya kimya tu, mkija mtandaoni kuponda wachezaji wetu kwa uongo. Mchambuzi gani usiojua tofauti ya rafu na touch game? Mara shangazi mgonjwa, utazani rais wetu ni daktari vile. Kidogo tu utasikia bibi yangu kafa kijijini kwao, HERIS ndio mchimba kaburi. Sometimes watu wana majukumu ya kifamilia, muwe mnaelewa basi, sio mkinyimwa hizo ndui zenu tu fasta. Mpo Insta, mara Aucho mchezaji rafu, mara Aziz Ki hamna kitu. Wakiendelea tena niambieni nilete screenshot za mizinga yote, watu wajue chanzo cha hizi makala makala za kipashukuna. Na ukute jamaa anajikuta Millardayo, kumbe Juma Ayo na makala zake zenye ushawishi toka tumboni badala ya kichwani. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akimchana Juma Ayo.